Na Jamila Mohammed.
Hujambo mtazamaji popote ulipo, ni usiku wa Jumanne na mshikia zamu mwenzangu Mwanahamisi Hamadi. Karibu kwa taarifa zetu. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
Kwa nini alikwama kwa serikali ambayo ilikuwa inafanyia Wakenya vibaya? Na hii ni kutafutia haki wa Kenya ama anatafutia kijana yake?
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ataka Justin Muturi kukamatwa kwa kutoboa siri za serikali na kukwamilia stakabadhi muhimu.
If it was meant to intimidate me, I'm sorry, I cannot be intimidated by such an act.
They have dialed another wrong number.
Yet another wrong number dialed.
Msinitishe, aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi akaa ngumu licha ya walinzi wake wawili kuondolewa. Wawakilishi wadi watatu wajeruhiwa baada ya ghasia kuzuka katika bunge la kaunti ya Machakos kufuatia zogo la kutimuliwa kwa spika.
Hii ni bomu. Jumba hata likianguka kuna uwezekano chuma, mawe kuweza kuruka. Ikiruka kuna uwezekano wa kuweza kukupiga wewe.
Na wanajeshi kuongoza shughuli ya kubomoa jengo linalozama Mombasa, wakazi na wagonjwa katika hospitali za karibu wakihamishwa. Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Njoki Shege. Karibu. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen sasa anataka aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma aliyefutwa kazi Justin Muturi kukamatwa kwa kuendelea kushikilia stakabadhi muhimu za serikali. Akizungumza maeneo ya pwani hii leo, Murkomen amekemea kile ametaja kuwa unafiki wa Muturi kuhusu ufisadi serikalini na hata visa vya utekaji nyara. Seth Olale anaarifu huku Murkomen akiendelea na ziara yake ya usalama katika kaunti ya Pwani.
Justin Muturi akamatwe kwa kuvunja sheria kuhusu utendakazi wa afisa mkuu serikalini.
Waziri Kipchumba Murkomen nikukaribisha katika eneo la Pwani.
Haya ni maneno ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa tume ya EACC, DCI na ile ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
In another country could have been arrested because the principle of how to handle government documents is known. In US, for example, if those documents are in your email, that's a serious national security issue.
Waziri Murkomen akipinga madai ya Muturi kwamba alizuia ufisadi kwa kudinda kufuata amri na sasa ameamuriwa kutoa ushahidi kuhusu madai hayo ya ufisadi serikalini.
I don't think there is anything that has reached a threshold that can be called that there was corruption, so therefore it needs to be answered. If it reaches a stage where there is a threshold, maybe he will be summoned. But why does he wait to be summoned? The other day he walked to DCI. He can also as well work with DCI with evidence.
Aidha, Waziri Murkomen akisema kwamba malalamishi ya Justin Muturi kuhusu visa vya utekaji nyara yanakosa ukweli.
Kwa nini alikwama kwa serikali ambayo ilikuwa inafanyia Wakenya vibaya? Na hii ni kutafutia haki wa Kenya ama anatafutia kijana yake?
Katika kikao maalum na wanahabari wa eneo la Pwani, Waziri Murkomen alisema kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja hakufanya kosa lolote kwa kuhudhuria ziara ya rais eneo la Mlima Kenya wiki iliyopita.
Kuwa na rais ambaye ameenda kufungua miradi ya kiserikali sio makosa, lakini pia kuwa na opposition leaders sio makosa. IG juzi alienda iftar pale Eastleigh na community na akaenda kufanya iftar pamoja. Sasa utasema ujiuzulu kwa sababu umesanyana na wananchi?
Katika ziara yake katika kaunti ya Kwale, Waziri Murkomen alihudhuria jukwaa la usalama na wakazi na maafisa wa usalama katika jumba la Kwale Cultural Center kabla ya kusimamia rasmi shughuli ya usajili wa vitambulisho, stakabadhi za usafiri na vyeti vya kuzaliwa kupitia mtandao.
Utovu wa usalama na utumizi wa mihadarati ni baadhi ya maswala ambayo wakazi wa Kwale wanataka Wizara ya Usalama kuangazia kwa kina. Seth Olale, Runinga ya Citizen katika kaunti ya Kwale.
Haya yalipokuwa yakijiri, aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi naye sasa anasema walinzi wake wameondolewa na serikali. Muturi akisema kuwa hatua hii inatokana na kuendelea kwake kumkashifu Rais William Ruto. Spika huyu wa zamani anafaa kuwa na walinzi wawili kama mojawapo ya marupurupu ya kikatiba ya nafasi aliyoshikilia awali. Hata hivyo, anasema hatatishwa, akiendeleza madai kuwa ikulu ya Nairobi ni uwanja wa ufisadi, kama anavyotuarifu Emmanuel To.
Ameendelea kuwa mwiba ndani na nje ya serikali. Katika mahojiano na runinga ya Citizen Jumanne, waziri huyo wa zamani wa utumishi wa umma amesema maafisa hao wawili wa polisi walipigiwa simu na wakuu wao Jumatatu jioni wakiarifiwa kutoendelea kutoa huduma zao za ulinzi kwake.
My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government.
Kwa mujibu wa sheria ya ustaafu wa watumishi wa serikali, Muturi ambaye alihudumu kama spika wa bunge la kitaifa tangu mwaka 2013 hadi mwaka 2022 anafaa kupewa marupurupu ya kustaafu ya maisha ikiwemo pensheni ya asilimia 80 ya mshahara aliyokuwa anapokea kila mwezi, magari mawili, walinzi wawili, wapishi na bima ya afya. Maafisa wengine wanaopewa marupurupu hayo ni pamoja na rais, naibu rais, makamu wa rais, waziri mkuu, jaji mkuu na naibu jaji mkuu.
With the security, if it was meant to intimidate me, I'm sorry, I cannot be intimidated by such an act.
They have dialed another wrong number.
Yet another wrong number dialed.
Muturi ambaye amekuwa akimwaga mtama kwa wingi tangu atimuliwe afisini na aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto akiendelea kupasua mbarika.
I don't think whether there is anything that can be done to redeem William Ruto. I think he has such affinity to corruption.
Muturi akidai ikulu ya Nairobi ni uga wa kusakatia soka ya ufisadi, Rais Ruto akiwa nahodha mkuu.
Just have to go to State House and see the people who come there and who meet him. You know, State House has become a scene of crime. Because all that happens there is deals, corruption deals.
Waziri huyo wa zamani aliyepigwa kalamu takriban wiki mbili zilizopita ameahidi kuendelea kurusha makombora dhidi ya serikali aliyohudumu. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Kizaazaa kilishuhudiwa mchana kutwa katika bunge la kaunti ya Machakos baada ya wawakilishi wadi wanaomuunga mkono Spika Anne Kiusya kutofautiana na wale wanaompinga. Yote haya yalianza wakati wa mkutano ndani ya afisi ya spika ambapo pande mbili zilizozozana na kusababisha kujeruhiwa kwa wawakilishi wadi kadhaa. Baadaye wawakilishi wadi walimzuia Spika Kiusya kuondoka ofisini, hali iliyowalazimu polisi kuingilia kati na kumpa ulinzi, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Nje ya ofisi ya spika wa kaunti ya Machakos Anne Kiusya, wawakilishi wadi kutoka mirengo mbili tofauti wanajibizana vikali, wengine wakiharibu viti vilivyoko nje ya ofisi ya spika, polisi wakijaribu kuwazuia kufanya uharibifu, wakati mmoja wakifyatua risasi bandia ili kuwafurusha. Ila juhudi zao ziliambulia patupu, kwani wawakilishi wadi hao hawakutulia. Majibizano makali yakiendelea. Vita vikawa si vya mdomo pekee, kwani walitafuta maji ya sabuni kusaidia katika malumbano yao. Ni mzozo ulioanza mapema leo katika mkutano ulioendeshwa na Spika Kiusya. Wakati wa mkutano huo, upande unaompinga ulizua tetesi kuhusu kuwepo kwake bungeni, huku wanaomuunga mkono wakisema ni sharti akuwepo. Hapa vurugu ziliwaacha wawakilishi wadi watatu na majeraha, huku ofisi hiyo ikiwa na alama za damu, viti vikivunjwa, viongozi hao wakilaumiana.
Ambaye ameleta hii vita ni Mheshimiwa Lucky wa Matungulu ambaye ndio majority whip.
Sababu wakati ameona spika ametumia nguvu zake katika standing order number 1, aliamuka na akakimbilia kuchukua karatasi ambayo ilikuwa imeweka hizo miswada zote. Na wakati ameamuka akizuiliwa, ndio amechukua kiti akaamua kumpiga spika.
Mimi hata sijui nimegongwa na nini. Mtu ananigonga anatoka kiti ya tatu kutoka mahali nilikuwa. Unalazimisha miswada iende kwa bunge yenye committee ya house business, which is the engine of the assembly, which places businesses that is going to come to the floor of the assembly. Tuko na members more than 10 and they are not in consensus, and you rule and you say it has to come.
Upande unaopinga spika ukisema kamwe hawatasitisha mipango yao ya kumtimua Kiusya, ambaye kwa sasa alipata agizo la mahakama kuzuia mjadala wowote wa kumng'atua.
Sisi tuko na jukumu kama wajumbe na viongozi wa bunge hili kumwambia the time is now to leave office, tutafute a capable and competent speaker.
Upande wa spika umeshikilia kuwa ataendelea kuhudumu, wakidai gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amechangia mzozo unaoshuhudiwa.
Wapende wasipende, spika ndiye spika wa bunge. Tutaingia kwa bunge hata kama ni mwaka gani, hata kama ni siku gani, hata kama ni mwezi gani, tuhakikishe biashara ya bunge imeendelea mbele. Kwa hivyo tafadhali gavana Wavinya, achana tu na bunge ifanye kazi yake na wewe ufanye yako.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Watu 6 wamefariki kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao umeripotiwa katika kaunti tatu humu nchini. Taarifa kutoka Wizara ya Afya inasema kuwa watu 97 wameathirika na ugonjwa huo. Taarifa ya Waziri wa Afya Aden Duale ikiratibu kaunti za Migori, Kisumu na Nairobi kuwa zilizoathirika na ugonjwa huo, huku Kisumu ikiongoza kwa idadi ya vifo baada ya watu 4 kufariki. Kaunti ya Migori imeripoti visa 53 huku mtu mmoja akiripotiwa kufariki. Kaunti ya Kisumu imeripoti visa 32 katika maeneo ya Nyando na Muhoroni huku mtu mmoja akifariki. Kaunti ya Nairobi ina visa 12 ambavyo vimeripotiwa katika maeneo ya Kasarani, Embakasi, Kibra na Dagoretti South. Mvutano umeibuka kwenye kikao cha maseneta kuhusu uwakilishi wa bunge la kaunti ya Nyamira baada ya kubainika kuwa bunge hilo linaendeshwa na mabunge mawili ya kaunti. Wawakilishi wadi waliofika mbele ya kamati ya ugatuzi ya seneti waliweka bayana kuwa vikao viwili tofauti hufanyika na maamuzi mawili tofauti kufanywa, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
The major problem we have on the chair is the
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya kaunti ya Nyamira.
On the chair, give me an opportunity to speak.
Kaunti moja na mabunge mawili, kaunti moja na maspika mawili. Kaunti ya Nyamira ikiwaacha maseneta vinywa wazi baada ya kubainika kuwa bunge la kaunti hiyo limejigawanya mara mbili na kila kikundi kikiandaa vikao sambamba.
I asked the question earlier, okay. Where is the mess and where is the and where do we have the answer?
The mess is with the main county assembly, and we are here with the chief sergeant at arms, and is in possession of that mess.
Thank you.
And the answer remains in the main county assembly.
Kundi la kwanza lina spika wao Enoch Okero aliyebanduliwa ofisini miezi 4 iliyopita huku akifurushwa kutoka makao makuu ya bunge la Nyamira. Ya Firauni hapa yakiwa spika huyo akichapisha kwa gazeti rasmi sehemu mbadala atakapokuwa akiendesha shughuli za kaunti hiyo akiwa na wawakilishi wadi waliosimama naye. Kwa upande wa pili, wawakilishi wadi waliomtimua walisalia katika makao makuu ya bunge la Nyamira ambapo wanaendeleza shughuli za bunge hilo.
Under section County Government Act section 7B, a speaker is a member, an ex officio.
Kwa wakati mmoja, kikao cha seneti kilishika moto, maseneta jirani wa Nyamira Okong'o Omogeni na wa Kisii Richard Onyonka wakijibizana vikali.
Honorable Onyonka is a very experienced politician, but on issues dealing with the law, he can get it absolutely wrong.
If Honorable Council thinks I'm not able to understand the law to bring a substantive motion to this committee, we discuss that first.
Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o alielezea kamati hiyo kuwa amekuwa akipokea barua kutoka kwa vikundi hivyo viwili, wote wakitaka idhini ya kutumia pesa za bunge la Nyamira.
There were letters, sporadic letters coming from here and here.
Telling us, I'm now this, I'm now that. So we ask that they confirm who the bona fide office holders are.
Kundi hayo mawili yamerejea Nyamira yakishikilia kuwa wanarejelea vikao vyao kwenye sehemu tofauti kaunti hiyo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Tuelekee kaunti ya Kisumu ambapo wachuuzi wa soko la Kibuye katika kaunti hiyo wametoa makataa ya siku 4 kwa serikali ya kaunti kuzoa taka, la sivyo watadinda kulipa ushuru. Wachuuzi hao wamelalamikia uvundo unaotoka sokoni humo huku wakisema kuwa wamekatiwa umeme na hata huduma za maji. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, usimamizi wa jiji la Kisumu umesema hautoingia sokoni humo, wakidai baadhi ya maafisa wao wamejeruhiwa na wachuuzi kutokana na uongozi mbaya.
Kwa zaidi ya miezi mitatu, rundo la taka sokoni Kibuye limekuwa likiongezeka kila kuchao. Soko hili ambalo linatambulika kuwa soko kubwa zaidi ukanda wa magharibi linamezwa na taswira ya mlima huu wa takataka pamoja na uvundo mkali. Wanunuzi pamoja na wachuuzi ambao maduka yao yako mkabala na rundo hili wakipishana na nzi ambao wamekithiri hapa.
Hii ndio stall yangu ambaye takataka imejaa. Mpaka nimetoroka, nimetoka mbio. Siwezi kaa kwa stall yangu. Ikifika jioni lazima nitafute dawa ya kienyeji. Kwa nini? Huwezi pumua wewe mwenyewe.
Hatuna stima kwa muda mrefu, hatuna maji kwa muda mrefu. Kwa nini tuliwachagua? Tafadhali, kama hamwezi, tutatoka nje wote tupigane.
Hata hivyo, uongozi wa jiji la Kisumu umesimama tisti na kusema kuwa maafisa wake hawatofika sokoni humo. Meneja wa jiji la Kisumu Abala Wanga alilimbikizia kidole viongozi wa soko hilo kwa kile alichosema ni hulka ya uhuni.
There's a day we sent a truck there to collect garbage and they were harassed by goons hired by the leadership of Kibuye. We had attempted to pay electricity. They have chopped up the wires and disconnected the power. Of 21st, 23rd of April, we shall take over the market as the city.
Huku fahali wawili wakiendelea kuzozana, rundo linaongezeka kila kuchao. Wachuuzi pamoja na wanunuzi wakikodolea macho athari ya mlipuko wa magonjwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Mwanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia aliyepatikana kwenye tangi la maji akiwa ameuawa, Sylvia Kemunto, aliuawa kwa kunyongwa. Ukaguzi wa maiti umebaini haya, huku sasa ikibainika kuwa mshukiwa mkuu Eric Mutinda alichukua simu ya marehemu na kuitoa sadaka katika kanisa moja hapa Nairobi baada ya mauaji yake. Ode Francis na mengi kuhusu taarifa hii.
What we found that Sylvia had multiple injuries which were caused by blunt objects. There were injuries on the head and on the limbs, upper and lower limbs. So with this, we conclude that what led to the death of the late Sylvia was strangulation.
Ndio uchunguzi kutoka kwa wapasuaji. Uchunguzi wa mauaji ya Sylvia pia unabainika kuwa siku moja kabla ya mauaji yake tarehe 28 Machi, Eric Mutinda alitembelea dada yake mtaani Kasarani alipoishi hadi Jumapili, ambako alikuwa amepanga kuhudhuria hafla ya kukwea mlima katika eneo la Ololwa. Alipotoka Kasarani baadaye alielekea chuoni Multimedia mida ya saa 6 mchana. Ripoti zinasema kuwa Eric alimtembelea Sylvia ambaye walikuwa na historia ya mahusiano, ambako baadaye aliuawa. Kilichofuata, Eric alichukua mwili wa Sylvia na kuutia ndani ya sanduku na kumsafirisha hadi bweni alikokuwa anaishi na kumweka kitandani na kumfunika, kisha akatoka nje kwa ziara fupi ya dakika 40. Eric baada ya siku alitoa mwili wa Sylvia chumbani katika bweni lake hadi juu ya orofa hiyo na kutupa mwili ndani ya tangi la maji. Imebainika kuwa Eric alitoa simu ya marehemu kama sadaka katika kanisa la Jesus is Alive Ministries katika maombi ya asubuhi. Simu hiyo majasusi wameichukua kwa uchunguzi zaidi. Eric alirudi nyumbani kwao Sultan Hamud, ambako baada ya taarifa kuhusu mauaji hayo wazazi walimhoji na kumwasilisha katika kituo cha polisi cha Sultan Hamud. Kwa sasa Eric anaendelea kuzuiliwa ili upelelezi kukamilika.
We shall be taking action against the Multimedia University Administration. One, for the simple reason that they had the sole responsibility and duty of ensuring the safety and the well-being of the late Sylvia Kemunto.
Naam, uchunguzi wa maiti umekamilika leo na familia kupewa rasmi mwili ili kuweza kuanza kujipanga kwa mazishi. Mazishi ambayo yatafanyika katika kijiji cha Kiamokoma katika kaunti ya Kisii. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Jumba la ghorofa 10 lililozama wiki jana mjini Mombasa limepangiwa kubomolewa hapo kesho. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ametoa taratibu za ubomozi huo utakaochukua muda wa saa 8 na utakaotekelezwa na wanajeshi. Wakazi wanaoishi karibu na eneo hilo wametakiwa kuhama huku shughuli za hospitali ya Coast General na uchukuzi kwenye kivuko cha Nyali zikiathirika, kama Francis Mtalaki anavyotuarifu.
Hatimaye jumba hili la ghorofa 10 lililozama siku 5 zilizopita litabomolewa hapo kesho. Zoezi hilo litaongozwa na wanajeshi kwa kutumia vilipuzi. Tayari gazeti rasmi la serikali limetolewa kuhusu wanajeshi kuhusika katika shughuli hiyo. Akitoa mwelekeo na taratibu, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ametaka wakazi wanaoishi kilomita 1 mduara na eneo hilo kuheshimu amri hiyo.
Watu wote will have to vacate. Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakao kuweko utasababisha athari ya masikio yako. Kila ukiwa karibu, wale wanaofanya kazi hii wanavaa vitu ambao kwamba vinawastiri na sio pamba ukasema kuwa unaenda kujiweka.
Tayari wagonjwa katika hospitali ya Makadara wamehamishwa, shule na misikiti kufungwa kwa muda. Maeneo yatakayoathirika na operesheni hiyo ni kona Kilifi hadi soko la Marikiti, barabara ya Jomo Kenyatta hadi Sabasaba kuelekea Ronald Ngala hadi kivuko cha Nyali ambacho kitafungwa saa 1:30 asubuhi kwa muda wa saa 4.
Lile vumbi litakalotoka, haswa mtu mwenye mtoto, mtu mzima, litaanza kudhuru mapafu yenu. Hii ni bomu. Jumba hata likianguka, kuna uwezekano chuma, mawe kuweza kuruka. Ikiruka, kuna uwezekano wa kuweza kukupiga wewe.
Baada ya jumba hili kuanza kuzama, linadaiwa kupinda kwa sentimita 2. Machifu wameamrishwa kuanza kuondoa watu, huku baadhi ya wakazi wakitoa kauli zao kuhusu zoezi hili.
Kupiga mabomu watu wote wahame mpaka briji ifungwe salala.
Hiyo ni wapi?
Hii nini hii balai? Mpaka markiti mfunge, la ilaha illallah, haijatokea ulimwengu wote.
Lakini hii ni mambo sijui ya kuevacuate about 5,000, 15,000 individuals. Mutawa evacuate wapi hawa watu? Where will you take them?
Sio wasema watapiga mabomu, watu wataumia, watafanyaje? Itakuwa mambo yale kwa yale, hakuna jambo la malizika.
Please, musianze ukaidi. Ikiwa tunatoa watu mpaka wako ICU kutoka kwa vitanda vao, wewe ni nani ambaye kwamba una afya yako usitoke?
Baada ya operesheni hiyo, kibarua kitaanza kubaini iwapo Yusuf Abdi Ali aliyenaswa na kamera za CCTV akielekea msikitini dakika chache baada ya jumba hilo kuporomoka aliangukiwa na jengo hilo au la. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Amekuwa akiwashirikisha wazazi wa watoto wenye ugonjwa wa tawahudhi kila mwaka kama njia moja ya kuhamasisha na kuondoa unyanyapaa kwenye jamii. Tunamwangazia Judy Nyawira mwenye umri wa miaka 44 ambaye amekuwa akifanya kazi hii kwa muda. Tukutana na Nyawira jijini Nakuru kwenye maadhimisho ya ugonjwa wa tawahudhi ambao hufanyika mwezi wa 4 kila mwaka, na hii hapa simulizi yake.
Kwa majina ni Judy Kagore Ligaga. Mimi ni mzazi wa mtoto ambaye ako na challenge ya autism. Ni msichana ambaye ni mzaliwa wa pili katika boma yetu, na yeye ndiye amefanya nikaingia katika hii safari, kwa sababu alipozaliwa alizaliwa tu akiwa mtoto wa kawaida. Akiwa miaka 2 miezi 6 ndio tukaanza kuona hitilafu kidogo katika maisha yake, na haikuwa hitilafu ambayo ilikuwa inasumbua, manake tulikuwa tu tuna observe, tunaona ya kwamba ni kama jicho lake linafungika. So tulipoenda kwa daktari wakafanya brain EEG, wakasoma wakaniambia kuna challenge, they call it abnormal brain activity.
Na wakaniambia hiyo kufunga jicho ni kitu wanaita seizures. Tukachunguzwa katika kufanywa MRI na CT scan, wakapata ya kwamba kuna lesion kwa brain. Baada ya like mwaka mmoja hivi wakasema ya kwamba ile lesion lazima itolewe surgically. Baada ya kutolewa hiyo lesion, ndio sasa tukaanza kuona ya kwamba speech yake haiko tena. Milestones zingine alikuwa amegather kama toileting, tukaona ya kwamba zimepungua. So tulipoendelea kuona daktari, daktari ndio akatuambia mtoto wetu anaweza kuwa katika autism spectrum. Na hapo sasa ikakuwa ni jambo la kututisha kwa sababu hatukuwa tumeona kitu kama hiyo tena, lakini pamoja na jamii yangu, mzee wangu amekuwa mtu wa karibu. So kwa sababu ya hiyo safari ndio nikaanza kuelewa ugumu wa yale maisha ambayo wazazi wanayapitia ambao wako na watoto kama hawa. Na katika mwaka wa 2023 wakati tulikuwa tunasherehekea miaka 4 baada ya mtoto wetu kufanywa ile upasuaji wa brain, ndio tukasema siturudishie Mungu shukrani na tuite wazazi wengine wenye wako na shida kama hii. Walikuwa karibu watu 130 families. So tukashangaa kumbe watu wako wengi hivi. So hapo ndio safari sasa ya kwenda kwa community kaanza. Na sasa tukaona hatutaweza tena tukiwa peke yetu. Sasa tukashikana, tukawa tuko na initiative ambayo tunaita Faraja Initiative. Na hiyo jina Faraja actually ni my daughter, anaitwa Faraja. It is an initiative out of Faraja's life, tuweze kusaidia watu wengine. So hatujisaidii tu sisi, lakini tunataka ku reach out.
And encourage them, being also a parent with a
Hoja yetu kubwa ni kudemystify autism na kubreak hiyo stigma katika community na katika society. Number two, we are out ku reach out, kuweza kueducate watu na pia kuweza kushikilia jamii na ile tunaita psychosocial support. Number three, pia tunaweza ku reach out kwa wale ambao wako less fortunate. We at least try, tuna supply chakula, tunawasaidia na diapers.
Lakini Pastor Judy alinisaidia nikaweza hata kuongea, nikipatana na mtu mwenye haelewi naweza kumwelezea. Pia kwa kuni connect na mafunzo mbalimbali.
Tunawaelimisha kuhusu facilities zenye government either imeoffer katika nchi yetu ama facilities zenye zinaweza saidia watoto wao. The other thing, tumeweza kupartner na institutions kadhaa, tumeweza kufanya training ya caregivers. So tunaweza sema tukikutana kila wakati, setting inakuanga tuta meet the physical need, that is ya chakula, tuta meet the social need ya mental health. Myth na stigma zimekuwa biggest challenge kwa society yetu, kulingana tu na mahali mtu ametoka, because unasikia kuna mtu maybe wakipata watoto kama hao tena, kwanza maybe katika jamii zenye zinaamini kuna laana, kuna kurogwa, but katika initiative zetu zenye tumeendelea kuzifanya kila wakati tumeweza kupata watu wameanza kuamini ya kwamba na kuelewa ya kwamba si laana, si kurogwa, na ni jambo ambao watu wanaweza ishi nao.
Hifadhi moja ya maiti jijini Nakuru imewekwa kwenye darubini ya madai ya kutoza ada za juu kwa familia zinazotumia huduma zao. Makafani ya PNN imedaiwa kutoza ada maradufu licha ya kuonyesha ada tofauti unapofika kwenye hifadhi hii. Jitihada za kutafuta ufafanuzi kutoka kwa usimamizi wa hifadhi hiyo hazikufua dafu, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Kipindi cha maombolezo ni wakati mgumu sana kwa yeyote, na waliofiwa wanastahili huruma na msaada ili kupunguza uzito wa majonzi yao. Ila hili halikuwa tukio la familia moja mjini Nakuru. Makafani ya PNN yanatuhumiwa kutumia kipindi kigumu cha majonzi ya familia za waliofiwa kama fursa ya kujinufaisha, wakitoza pesa kupita kiasi kuhifadhi miili kwa usiku mmoja. Familia hii ilipeleka mwili wa mpendwa wao Jumapili wiki iliyopita.
Tulieleza kwamba tuko na preference ya kupeleka mzee mashinani the next day, kwa hivyo watupee rate ya siku moja, na wakatueleza kwamba watatulipisha 10,000 shillings for an overnight stay instead of 25,000 shillings ya wiki moja.
The lady at the reception tells us we have to pay 25,000. We ask her, what do you mean 25,000? I can see you're saying a package of 1 to 7 days is 25,000.
Familia ya marehemu Mike Kevue Bweri inadai kutozwa jumla ya shilingi 35,000 kinyume na bei iliyowekwa wazi ya shilingi 10,000 kwa usiku mmoja. Kiasi hicho kilijumuisha shilingi 10,000 kama ada ya usafiri kutoka hospitali ya karibu hadi kwenye makafani hayo, licha ya familia kudai kuwa usimamizi ya hifadhi hiyo ilikuwa imeahidi kuiondoa ada hiyo mwanzoni.
Kutoka hospitali Penye mzee alifariki hadi hiyo morgue ni less than 300 meters, na wakatueleza kwamba ni free of charge, hawatatulipisha kitu.
Because now what my cousin ended up telling,
Kulingana na familia hiyo, hali ilianza baada ya kuamua kukodisha huduma ya gari la kubeba maiti kutoka makafani tofauti.
when they heard we're using Umash, they now tell us, because we are not using their hearse, we will have to pay 10,000.
Baada ya kuchapisha malalamiko yao kwenye mitandao ya kijamii, watu wengine pia walijitokeza wakidai kupitia matatizo kama hayo.
Tunaona kama au watu walituiba pesa yetu wakati enye haufai, kwa sababu walituambia kitu moja tukianza, na wakati tulienda kuchukua mwili wakabadilisha na wakaongeza pesa zao.
Juhudi za kupata majibu kutoka kwa usimamizi wa PNN hazikufua dafu. Simu zetu zilikatwa kwa ghafla, jumbe zetu hazikujibiwa, na hata barua rasmi iliyowasilishwa katika ofisi zao za Nakuru haijapata majibu yoyote hadi sasa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tuangalie michezo ambapo michezo ya muhula wa kwanza kwa shule za upili imeng'oa nanga katika kaunti ya Mombasa, huku mechi za kusisimua zikishuhudiwa katika siku ya kwanza. Katika mpira wa vikapu kwa wavulana, mabingwa watetezi kutoka Pwani Dr. Agri walipata pigo baada ya kuchapwa na Dagoretti, mabingwa wa Nairobi. Hali iliyoendea kombo Dr. Agri baada ya wachezaji wao wanne kufungiwa kushiriki mashindano haya kwa kukosa stakabadhi muhimu za usajili. Hata hivyo, mwalimu mkuu Robert Aran ameahidi kuwa watakata rufaa huku akitarajia kuruhusiwa kucheza dhidi ya Kamusinga katika mechi yao inayofuata. Kwa upande wa wasichana, mabingwa watetezi Kaya Tiwi kutoka Pwani waliendeleza ubabe wao kwa kuizamisha Ikutha kutoka Mashariki. Katika mchezo wa raga, mabingwa watetezi All Saints walianza vyema kwa kuilaza Serani 3-0 kupitia mkwaju wa penalti, huku hapa hili ikiwacharaza Mangu 28-5.
Take you back last year, it was just like this. We lost our first match, but recovered in the subsequent games to win the championship. So my boys are upbeat, very confident, inspired, with so much perseverance and endurance, and we want to pick up.
Na lengo letu ukiangalia, tumekuwa tukiongeza ufadhili wetu kila mwaka. Sababu ni kwamba the numbers ya wanafunzi ambao wana participate kwa these games imekuwa ikiongezeka kila mwaka. So.
Ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kuwa leo Emirates ni kichinjio, sisemi ni kwa nani. Hadi wakati mwingine, tukutakia usiku.